Karibu kwenye channel ya Dr. Mlelwa Lectures. Tunafundisha masomo ya sayansi, physics, chemistry, mathematics pamoja na biology kwa syllabus ya Tanzania na kwa level pamoja na advanced level. Dr. Mlelwa Lectures for your better NECTA exams performance. Subscribe, share and like this video.
Welcome back, friends. This is coordination session 2. The facilitator in this period, I am Dr. Mlelwa, undergraduate student at the Muhimbili University of Health and Allied Science. And in this session, we are going to look over the nervous coordination in animals. And in introduction, we are going to look over the nervous system. We'll discuss about the nervous system in several next periods. So just stay with me and stay tuned. First, what you need to know is that nervous system ni mfumo ambao unamsaidia kiumbe aweze kusense. Ni kweli kwa binadamu tuna system mbili kama tulivyosema video iliyopita, tuna nervous pamoja na hormonal. Hiyo hormonal tutaenda kuiona endocrine system, tutaenda kuiona kwenye endocrinology, lakini kwa hapa kwanza tunaangalia nervous system. The ability to respond to external stimulus is fundamental characteristic of all living organisms, as we said earlier. While all cells of multicellular organism are able to perceive stimuli, seli zote zina uwezo wa kuperceive stimuli. The cells of nervous system are specifically adapted to this purpose. Kwa hiyo cells za nervous system zimekuwa adapted to this purpose, maanake zina perform this purpose kwa uzuri sana, zenyewe zina adaptation, zina uwezo wa kufanya sensation, zina uwezo wa kusense kwa uzuri sana kuliko seli nyingine. Now nervous system is a system of body that in vertebrates include the brain, spinal cord, nerves and sense organs, and receives, interprets, and responds to stimuli from inside and outside of the body. So that's the easier definition of the nervous system. System ya body that in vertebrates, kwa wanyama ambao wana uti wa mgongo, ina include nini? Brain, spinal cord, then sense organs. Then inafanya kazi gani? Tukishatoka brain, spinal cord, nerves and sense organ, inafanya kazi gani? Receives, then ina interpret. Kisha interpret inafanyaje? Ina respond to stimulus from inside and outside of the body. Or by definition, you can define nervous system is the organ system consisting of the brain, spinal cord, and the associated nerves that coordinates other organ system of the body. Kwa hiyo nervous system ina coordinate. Ku coordinate ni kama kuunganisha. Tulisema mwanzoni, definition of coordination is the linking together of various physiological processes taking place within the body. So coordinates, that coordinates means that links different body organ system. Now the major three function of the nervous system ambazo watu wakiulizwa kwenye mtihani kwamba what are the functions of nervous system, ni hizi tatu ndizo ambazo tunazisema. The first function is to receive stimulus from the environment, ambayo hii kazi kwenye multicellular organisms inafanywa na cells zinaitwa receptor. So receptor ni modified cells, yani cell ambazo tayari zinafanya kazi kwa ajili hiyo tu. So it receives stimuli, receive inapokea stimuli. Stimuli ni nini? Tulivyosema mwanzoni kwenye kipindi kilichopita, is the detectable change in the external or internal environment, detectable change. Lakini kazi ya pili ina convert stimuli into the form of electrical impulse. Process inaitwaje? Transduction. Tuna convert stimuli kwenda kwenye nerve impulse. Kwa mfano kuunguzwa na moto, that is stimuli. Lakini stimuli lazima iwe converted into nerve impulse ili iweze kupita kwenye nerve. That is what we call transduction. Kazi ya tatu ina transmit hizo stimuli often over considerable distance to the other specialized cells called effector. Kwa hiyo unakuta ile impulse inatoka kwenye receptor inaenda kwenye central nervous system. Kwenye central nervous system ikishafanyiwa interpretation inatoka tena pale inabebwa ile impulse, inaitwa response, inabadilika tu jina, inaitwa response. And then inarudishwa wapi? Kwenye effector, which are capable of producing an appropriate response. Sasa ukija kuangalia ni kwamba response kama response sio kile kinachosafiri kwenye nerve. Kinachosafiri kwenye nerve bado kinaitwa impulse vile vile, lakini response ni yale matokeo. Kwa mfano umeungua na moto, nerve impulse imetoka kwenye kidole imeenda kwenye ubongo. Then sa Impulse imerudi tena kwenye muscles za mkono. Impulse imesema hivi, remove the hand. Hiyo ni nini? Impulse. Impulse ni information ambayo ina travel kama ni electrical charges. Sasa impulse inasema remove the hand. Unakuja kuona kwamba nerve cell imeleta impulse inasema remove the hand. Response ni kule ku remove hand. Unaona? Response ni kile kitendo chenye cha ku remove hand ndio kinaitwa response. Muscles zilizohusika zinaitwaje? Effector. So response ni kitendo kinachotokana na nerve impulse inayokuwa inapita kwenye neurons ambazo zinaenda kwenye effector. Thus, in the nerve system, the information about changes in the internal or external environment, that is stimuli, are collected by receptor. They are collected by receptor and then transduced into electrical signal called nerve impulse. Kwa receptor ndio inakusanya hizo changes zinazoitwa stimuli, inazibadilisha kwenda kwenye nerve impulse which is transmitted to the central nervous system. Impulse inapelekwa wapi? Central nervous system. That is brain and spinal cord for processing and integration. Manake huko inafanyiwa utafsiri, often in relation to previous experience. Kwa mara nyingi hii impulse inafanyiwa utafsiri, mara nyingi ubongo unakumbuka kilichotokea nyuma. Kwa mfano hata ukiona umeungua, umetoa mkono, mara nyingi ile ni kwa sababu ulishawahi ungua mwanzoni. Yaani hata kama hiyo ni mara yako, ni kwa sababu umeshajua. Kwa mara nyingi ndio maana utakuta kama ukiungua ukitoa mkono, baadaye unaogopa kusogeza tena mkono kwenye moto. Kwa sababu gani? Tayari umeshaona ile effect ya kufanyaje, ya kuungua. So after processing is done by the central nervous system, then response is taken from the central nervous system to the effector. Kwa of course the response is not the one which is taken. Actually what is taken is the impulse. Impulse ikifika kwenye effector ndio inasababisha nini? Response. So of course ni kama hii sentence haiko correct sana. Ngoja tu nirekebishe kwanza hapa. Rekebishe tu hapa kidogo. So nilikuwa narekebisha hii sentence kwamba after processing is done by the central nervous system, then the impulse is taken from the central nervous system to the effector where the response occur. Kwa response inatokea kwenye effector, yani effector ndio zinazosababisha response itokee. Kwa hiyo the series of events will be as shown in the figure below. One remarkable feature of the way in which these functions are performed is the speed with which the information is transmitted from one part of the body to another. Kwa nervous system ina transmit speed very fast in a fraction of seconds. Yani hata 1 second haifiki. Umegusa moto muda huo unatoa 1 second haifiki. In contrast to endocrine system, the nervous system responds virtually instantaneously to a stimulus. Between the receptors and the effectors are conducting cells of the nervous system ambazo zinaitwa nini? Neurons. Kwa kutoka kwenye receptor hadi kwenye effector, hapo hiyo nerve impulse inakuwa inapita kwenye neurons. These are the basic structure and functional units of the nervous system and spread throughout the organism, forming complex communicating network. Kwa hiyo hichi ndiko ambacho kinatokea: stimulus, receptor, coordinator ambayo ni central nervous system, response, effector. Effector hiyo hapa anafanya feedback loop kurudi kwenye nani? Kwenye stimulus. Kwa hiyo hapo ni kwamba unaweza ukaona tu mwenyewe hapo, unaweza ukaona jinsi gani hivyo vitu ambavyo vinakuwa vina link to each other. Stimulus anakuwa accepted by receptor, receptor anapeleka wapi? Kwa kutoka kwenye stimulus hapo kwenye receptor hapa inaenda direct receptor kwenda kwenye coordinator. Hapo kuna nini? Hapo kuna sensory neurons. Toka hapo coordinator, central nervous system, hapo kuna relay neurons. Hapa kuna nini? Kuna motor neurons, response huyo hapa, then effector. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo, response ikifika kwenye effector huku ndio ambako anaenda kutokea. So that's all. Na kidogo labda nikupe tu introduction ya nervous tissue. Nervous tissue is the one of the four major classes of tissues. Tuna connective tissue, tuna epithelial tissue na tuna tissue aina nne. So nervous tissue, tuna contracted tissue. Nervous tissue ni moja kati ya four types of tissue.
So it is specialized tissue found in the central nervous system and the peripheral nervous system. It consists of neurons and supporting cells called neuroglia. So kwenye nervous tissue hapa tutasoma vitu viwili, neurons and neuroglia. The nervous system is responsible for control of the body and the communication among its parts. Kwa hiyo hiyo ndo nervous system na function yake, lakini kwa sababu ya muda na sitaki kufanya kipindi kiwe kirefu, subscribe channel, share the link to your fellow students, na kama unahitaji hizi notes, they are sold in hard copy kwa bei ndogo tu, bei ndogo tu. Hizi notes zina uwezo wa kujibu maswali yote ya coordination kwa bei ndogo tu. Kwa hiyo subscribe the channel, share the link and may join my Telegram group for more discussion. Na niwatakia wakati mwema. Let's meet in the next session. We'll be discussing about neurons as one among the types of nervous tissue.
Asante kwa kuangalia channel ya Dr. Mlelwa. Ninaamini umeelewa kipindi, na kama hujaelewa chochote waweza kucomment hapo chini. Click link ya kwenye description kujoin Telegram group kwa ajili ya discussion. Usisahau kusubscribe, kushare video kwa marafiki pamoja na kulike video hii.